Watu wengi wananijua na niko na mambo mawili matatu manne ile nataka kuongea. Kwanza nataka nishukuru Baba Raila Amolo Odinga. Jana ile kazi ambayo ilikuwa town ilikuwa kazi swafi, na jana alitutengenezea siku. Jana tulienda kazi na tukamaliza kazi mzuri, tukarudi manyumbani zetu kwetu mzuri, na pia the same same tunangojea tena Monday tunaenda kazi. Mimi nataka niambie baba before niendelee, hii maneno weka mara tatu kwa wiki, kwa sababu hata zile tear gas baba, wacha nikuibie siri, tear gas za 2016 hata haziwashi maji, ni ile fake. Ni kama hao maaskari wako saidi yako, walienda wakamwaga maji yote kwa magari, wakachukua maji fresh wakajaza hizo magari, hata hiyo maji haiwashi. Na tulienjoy, wengine hawakuwa wameoga, walioga. Wengine walikuwa na kiu ya maji, hawana pesa ya kununua maji. Mtu alikuwa anapanua tu maji anakunywa hiyo maji. Hiyo maji ilikuwa tamu sana. Kwa hivyo pia naomba maaskari Monday pia mumwage hiyo maji yote ya pilipili, mfanye venye mlifanya jana. Na mimi nataka nishukuru maaskari wale ambao walikuwa wanaambia wafuasi wa Azimio, endeeni hapa, huku kuna wanajeshi wamewekwa, endeeni hapa. Yaani maaskari wanatuchorea vichorochorochoroni. Mimi nataka nishukuru hao maaskari kwa sababu mlionyesha uzalendo. Na kwa wale ambao walipigwa, maaskari walipigwa au si maaskari, ni watu kutoka Sugoi waliletwa wakapewa uniform na wakuwa na ujuzi venye nilisema pale Jacaranda, na tukatoa vijana ambao wako na kung fu hapa Jacaranda na wakawaonyesha kwamba hii Kenya baba akisema ni holiday. Wanaazimio, hakikisho yetu ama nia yetu, baba alisema ya kwamba akiingia kwa government mshahara ya chini kwa askari itakuwa 50,000. Huyo ndio mtu atakuwa wa chini, kwa sababu askari wetu wa Kenya anatambulika kwa ile kazi anafanya. Kwa hivyo maaskari wetu pia Monday mtulinde mzuri, msikuje na furugu, kwa sababu sisi hatukuji town na furugu, tunakuja kutengeneza uchumi. Na Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba ya kwamba wewe ulionyesha jana ya kwamba wewe ndio kusema katika nchi yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba umepeana holiday kama nani, na ikaonekana jana pia yeye ameenda Mombasa akadanganya, sijui ameenda kuchukua mchele. Kwa government, katika katiba yetu ya Kenya haijaruhusu deputy president kwenda kuchukua ngano. Kuna mwenye hiyo kazi, jua anaitwa Kiunjuri. Kiunjuri ndio mwenye anashughulika na hizo mambo ya chakula. Hiyo ilikuwa uoga ya Rigathi Gachagua ya kwamba akikaa kwa ofisi na baba ametangaza holiday. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Ruto kwa sababu Gachagua alienda holiday jana, na unajua holiday inalipwa times 2. We lipa yeye times 2 kwa sababu alitimiza ile ahadi baba Raila Amolo Odinga aliweka. Na nikimalizia, nataka niseme ya kwamba watu wengi wanaumia, na sio ya kwamba Raila, hizi vita ni za Raila Amolo Odinga, hizi vita ni za Wakenya. Wakenya ndio wanalala njaa. Mimi nataka niambie Wakenya, Raila Amolo Odinga akiachana na siasa, hakuna siku Raila atalala njaa. Hakuna siku Raila ataingia supermarket anunue unga hata 400. Raila ile pesa ako nayo imetosha kumlisha mpaka dakika ya mwisho, lakini anaona Mkenya yule, Mkenya wa kawaida yule akunywi chai, yule hawezi afford hata lunch, yule hawezi afford hata supper. Huyo ndio Raila Amolo Odinga anafaitia saa hii. Kwa hivyo wale watu wanakashifu Raila Amolo Odinga ati anapenda furugu, anapenda sijui nini, anapenda kumwaga damu, ni pressure kutoka kwa wananchi. Raila akikaa kwake anaweza kula, akunywe, alale na akunie na akojoe bila wasiwasi, na akojoe kwa choo safi, sababu ile choo Raila anatumia hakuna mwananchi anaweza afford. Ni choo ya hali ya juu, expensive, ni choo ya mamilionea. Na anafanya hivyo kwa sababu wewe mwananchi ambao unakashifu, ambao unatusi Raila, ambao unakajeli Raila, anafanya hivyo ile wewe ununue unga bei rahisi. Ruto alisema kwamba akiingia kwa government unga itakuwa 70. Leo hii anakuja kwa media anasema ati unga ni 170. Mimi niliuliza Ruto, wachana na Nairobi, Sugoi, ni nani anaweza afford shilingi 800 kwa siku moja? Kwa sababu gani? Sugoi nimeona ripoti watu wamezaana sana. Yule mtu ako na watoto chini ni watoto 5. Sasa watoto 5 na vijana ni 4, msichana mmoja. Vijana wanakula ugali kama mchwa. Sasa inafaa kuwe na unga paketi 4. Paketi 4 hiyo ni zaidi ya shilingi 500. Haujaweka omena, hujaweka mafuta ya kukaranga, hujaweka nyanya. Kwa hivyo Ruto ni lazima hii hatukubembelezi. Ni lazima uhakikishe unga imeshuka. Na kama huwezi fanya hivyo, Baba Raila Amolo Odinga venye amesema every Monday, wacha venye mlisema ya kwamba hatukufikia saa 7 2 billion zilikuwa zimeenda. Sasa Monday kufikia saa 7 4 million, 4 billion zitakuwa zimeenda. Kwa sababu tutaanza mapema sana. Na sisi tunakuja tu town, hiyo town ni yetu. Tunatembea tu tukiinua mikono, tukilala chini. Jana juzi mliona mama mwingine naye anakuja tu uchi ya mnyama. Na Monday pia mimi nitakuwa uchi ya mnyama. Wale wajaona mboga watarajie Monday. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tunaomba maaskari wetu wa Kenya. Na yule askari ambaye alihepa kwa ukuta juu, nashukuru huyo askari. Yaani askari ako na bunduki lakini anafanya backward kwa ukuta. Mwananchi huwezi pinga mwananchi akiwa na njaa. Mwananchi akiwa na njaa ako na njaa. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru kwa wale ambao walijitokeza jana, na baba walikuwa wamesema baba ameogopa, lakini nataka nishukuru baba akatokea. Nataka nishukuru Sifuna hapa Jacaranda walipiga mtu risasi jana na akakufa. Lakini sisi kama wanaazimio, mimi kama Okanga, hata jana kutoka kwa nyumba ilikuwa shida. Oh, tutakupiga, oh, tutakufanyia nini, oh, mimi niko ready. Mimi niko ready. Kuwekwa ndani, unaweza wekwa ndani na utoke ama ubaki ndani. Na maandamano ile kitu tunafanya, Azimio ndiko na maloya wengi, na ndio watu wamesoma wengi waka Azimio. Na ndio ulikuwa unasikia wamesema free education, walikuwa wamechora. Hii upande wa Kenya Kwanza, mtu kama Oscar Sudi, mnajua, mniambie upande wa Azimio wale vinara wote nani amefika standard 6 kwa upande wa Azimio? Huku upande mwingine Oscar Sudi standard 3 drop out term 1 class 2. Sasa hawana masomo. Kwa hivyo tunasema Azimio wamesoma, na ndio unaona walikuwa kama wangeshika hatamu ya uongozi maisha ingekuwa sawa. Asanteni sana Wakenya, mimi nawashukuru, na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tuko nyuma yako, tukiuawa wale watabaki wataendeleza nchi. Hivyo tu. Thank you very much.